Habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Ulimwengu wa Maarifa. Kama ilivyo jadi yetu, wajibu wetu na kazi yetu ni kukujuza yale yanayojiri na ambayo tunadhani kwamba yawezekana kwa sasa haujayafahamu, na tuko hapa kwa ajili ya kukufahamisha. Leo tuko moja kwa moja na mchezaji anayepewa goodbye. Thank you. Kapewa thank you leo na klabu yake aliyoitumikia kwa kipindi kirefu. Awali ya yote niwaombe kwenye chaneli yetu mjaribu kuwa mna subscribe, mna share ili watu wengi waweze kujifunza, kusikiliza na kujifunza haya tunayojifunza wote kwa pamoja. Moja kwa moja niwarudishe katika ajenda yetu ya leo, na swala zima tunalotaka kulizungumzia siku ya leo ni habari ya mchezaji wetu mashuhuri aliyetumikia vilabu kadha wa kadha hapa nchini Tanzania. Mchezaji tunayemzungumzia ni John Raphael Bocco. John Raphael Bocco ni mchezaji anayeongoza kwa magoli toka ligi imeanza hapa TZ. Ni mchezaji anayeongoza kwa magoli toka ligi kuu Tanzania kuanzishwa. Kuna mtu amekataa niliposema ligi imeanza, hajataka kuniamini. Huo ndio ukweli, ni kwamba John Raphael Bocco anaongoza kwa magoli, na nitajaribu kupitisha kwenye hiyo takwimu yake ili uweze kuona ni kwa namna gani tunavyosema kwamba anaongoza kwa magoli tunadanganya ama ni ukweli tunachokizungumzia. Kwanza kabisa tufahamu historia ya John Raphael Bocco. John Raphael Bocco alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1989 na ni mchezaji wa kandanda Mtanzania, ni mchezaji wa soka hapa nchini Tanzania anayecheza kama mshambuliaji katika klabu ya Simba. Tumecheza naye misimu iliyopita akiwa mshambuliaji na amekuwa pia mshambuliaji katika timu ya taifa ya Tanzania. Kama nilivyotangulia kusema, John Raphael Bocco amezaliwa ni Agosti 5, 1989. Umri wake wa sasa ni takriban miaka kama 34 hivi, lakini pia amezaliwa Tanzania na klabu aliyocheza mpaka dakika ya mwisho ni klabu ya Simba, japo kabla hajawa Simba alikuwepo Azam kwa kipindi kisichopungua miaka 10 ama 9. Mwaka 2017 John Raphael Bocco alimaliza mkataba wake na klabu yake pendwa ya Azam huku akiwa anaiwania sign ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi. Mwaka 2009 ndipo huyu John Raphael Bocco alianza kujihusisha na masuala ya michezo katika maeneo tofauti tofauti. Tunasema kwamba John Raphael Bocco ni maarufu kama Adebayo. Huyu mchezaji wetu anafahamika kama Adebayo na alianza kucheza soka katika timu ya Kijitonyama FC. Kijitonyama FC kule hivi ndiko alikoanzia mwaka 2007 na alijiunga na Azam FC na kuisaidia timu hiyo kupanda daraja. Kwa hiyo ukizungumzia Azam, katika mafanikio ya Azam lazima mkumbuke mchango aliofanya Bwana Raphael Bocco. John Raphael Bocco ni miongoni mwa wachezaji wanne ambao walifanikiwa kupanda ligi kuu ya Vodacom mwaka 2008. Ni miongoni mwa wale wachezaji wanne waliofanikiwa kupanda ligi kuu. Ina maana alipokuwa anapanda alikuwa anapanda na timu yake ya Azam. Akiwa na Azam FC. Mwingine ni Sure Boy, naye alipanda miongoni mwa watu wanne. Ina maana kwamba alikuwepo Bocco, lakini pia alikuwepo na bwana Sure Boy.
Tunajikita kwa John Raphael Bocco kwa sababu ndo tunayetaka kumzungumzia, maana tumeona amepewa mkono wa thank you. Kaambiwa yale maneno mazuri ambayo kila mchezaji anatamani kuyasikia kwamba thank you. Historia na asili ya John Raphael Bocco. Kwa asili anaonekana kwamba ni asili ya watu wa mkoa wa Kagera, kwa kuwa wazazi wake ndio walipotokea. Na maana John Raphael Bocco ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini mwenye asili ya Kagera. Akiwa amezaliwa Dar es Salaam, Bocco alianza safari yake ya michezo katika klabu ya Azam FC aliyoitumikia takriban miaka 10. Mwaka 2007 mwezi Juni alisaini mkataba wa miaka miwili. Mwaka 2017 mwezi Juni alisaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Alifanikiwa kuichezea timu ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 2009 na amekuwa akicheza mara kwa mara katika michuano ya kufuzu kushiriki fainali za kombe la dunia. Kwa hiyo wakati tukiwa tunapambana pambana pale kwenye harakati za moja na mbili ya kutaka Tanzania asogee aende kombe la dunia, kulikuwa kuna jitihada za John Raphael Bocco. Hapa tutapita kidogo kwenye magoli ambayo John Raphael Bocco alijaribu kupata ama kufunga akiwa anacheza na timu ya taifa, akiwa anaichezea timu ya taifa katika kufuzu ama katika zile mechi za kirafiki ama katika kila hatua aliyokuwa akijaribu timu ya taifa ilipokuwa ikijaribu kusafiri kwenda kupambana, kujiimarisha na kufanya vitu mbalimbali. John Raphael Bocco alikuwa ni mshambuliaji ambaye hakuachwa nyuma, na haya ni magoli ambayo John Raphael Bocco amefunga wakati akiwa anaipambania nchi yake ya Tanzania. Goli lake la kwanza, John Raphael Bocco anapata goli lake la kwanza mnamo tarehe 8 Novemba 2009. Uwanja uliokuwa wakicheza, walikuwa wanacheza Ali Mohsen Ali Murais Stadium, Sanaa, Yemen. Mpinzani alikuwa ni Yemen na alama ilikuwa ni goli alama moja. Alama ilikuwa ni moja na matokeo yakawa ni goli 1-1 na mashindano yalikuwa ni mechi ya kirafiki. Tunaangalia pia goli lake la pili alipata Disemba 8 ya mwaka 2009, Nyayo National Stadium, Nairobi, Kenya, akiwa na mpinzani wake Eritrea, ambapo alama ilikuwa ni moja, lakini goli zilikuwa ni goli 4, ikiwa ni matokeo tumetoka Tanzania ilitoa matokeo ya kufunga goli 4-0, goli 4-0, na mchuano ulikuwa ni CECAFA. Tulikuwa tunapambania CECAFA Cup, mashindano yalikuwa ni ya CECAFA. Goli lake la tatu alipata Novemba 30 mwaka 2010, National Stadium, Dar es Salaam, Tanzania, na mpinzani alikuwa ni Somalia, huku zikiwa ni alama 2 na matokeo yalikuwa ni 3-0 kwenye michuano ya CECAFA. Lakini pia goli lake la 4 na la 5 alipata Novemba 25, 2012, Mandela National Stadium, Kampala, Uganda. Sudan ndo alikuwa mpinzani na alifunga goli kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, na matokeo yakawa ni 2-0 katika michuano ya CECAFA.
Lakini pia goli lake la sita na la saba alipata Disemba 1, 2012 Lugogo Stadium Kampala, Uganda, na mpinzani alikuwa ni Somalia, huku akiwa anapata goli la tatu na goli la nne katika magoli yaliyofungwa, huku Tanzania ikiwa inaondoka na ushindi wa magoli 7-0 mchuano wa CECAFA. Lakini pia goli lake la nane alipata Disemba 12, Disemba 3 ya 2012 Lugogo Stadium Kampala, Uganda, na mpinzani alikuwa ni Rwanda na alifunga goli la pili na alama ikawa ni 2-0 mchuano wa CECAFA. Lakini pia kwenye goli lake la tisa alifunga Mei 18, 2014 National Stadium Dar es Salaam Tanzania. Mpinzani alikuwa ni Zimbabwe akiwa amefunga goli moja na lilikuwa ni goli la kwanza na matokeo yakatoka 1-0 mwaka huo wa 2015 Cup of National Qualification. Ilikuwa ni michuano ambayo African kombe la Afrika walikuwa wanafuzu mashindano ya Afrika ya 2015. Lakini goli lake la 10 alifunga Julai 1, 2014 Botswana National Stadium Gaborone Botswana, akiwa na mpinzani wake aliyekuwa ni mkuu ni Kigezo Country Data BOT ambaye alifunga ni goli la pili kati ya ushindi uliotokea wa magoli 2-4, na siku hiyo Tanzania ilipoteza mechi ya kirafiki. Lakini ilivyokuwa goli lake la 11 alipata Julai 4, 2015. Uwanja uliotumika ulikuwa Nakivubo Stadium Kampala Uganda, Uganda huko huko, na alifunga goli la kwanza ambalo goli hilo ndio lilitoa suluhu ya goli 1-1 ambayo ilikuwa pia ni qualify African Championship qualifications. Lakini goli lake la 12 na 13 alifunga tarehe 22 Novemba 2015 Addis Ababa Stadium, Addis Ababa, Ethiopia, ambako mpinzani mkuu alikuwa ni Somalia na John BOCCO alifunga goli la kwanza, lakini pia alifunga goli la nne ambapo alionekana kuisaidia Tanzania kupata ushindi wa CECAFA wa ushindi wa michuano ya CECAFA kwa alama 4 ya nunge. Goli lake la 14 alipata tarehe 30 Novemba 2015 Addis Ababa Stadium, Addis Ababa ya Ethiopia, ambapo tena mpinzani alikuwa ni Ethiopia na goli alilofunga lilikuwa goli la kwanza katika matokeo yaliyobaki suluhu na akawa amepata matokeo ilikuwa ni CECAFA Cup ambapo matokeo yalitoka ni 0-0. Mpenzi msikilizaji, hapo unaweza ukaona ni namna.